Wawaonye watoto wasiende kuchezea kwenye maji yaliyotuama kwa sababu yamesababisha vifo vya watoto wanne kwa mpigo katika maeneo tofauti kwa tarehe hizo ambazo nimezitaja, tarehe 24 na 25. Kwa mfano tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu kijiji cha Mkoka kata ya Nzoisa, mtoto Kanduru Kasakama miaka 9 alizama maji katika bwawa wakati anaogelea na wenzake. Lakini pia 25 mwezi wa 4 mwaka huu kijiji cha Vihigo kata ya Vihigo tarafa ya Mlali, mtoto Kura Jackson Simango miaka 15 naye alizama maji na kufariki dunia wakati awenda bata maji katika mabwawa akiwa na wenzake. Kwa hiyo mnaweza mkaona pia hii ni hatari zaidi. Lakini pia tarehe 25 huyu huyu mwezi wa 4 mwaka huu kwa kijiji cha Subago kata ya Nzoisa, watoto wawili wa familia moja walizama maji katika kisima cha maji wakati wanakwenda kuchota maji kwa matumizi ya nyumbani waliotumwa na mama yao, na watoto hao ni Emmanuel Amos miaka 13 na Samora Amos miaka 6. Kwa wito wa wazazi wawe waangalifu kwa watoto wao, hasa wanapokwenda kuchota maji, wanapokwenda kuogelea. Mabwawa sasa yametuama, yana matatizo, kuna matope, wanaweza kupoteza uhai. Hao ndio wito ambao nataka waandishi wa habari mpeleke. Lakini sambamba na hiyo tumekuwa na ajali pia kule wilaya ya Kongwa ambazo zimepoteza askari wetu, lakini pia limepoteza baadhi ya abiria. Madereva mara nyingi wameshindwa wana overtake bila kuangalia mbele kuna magari yanayokuja, navyo imesababisha vifo. Imesababisha vifo ambavyo kwa kweli kama vingekuwa ni watu muhimu, watu waliojali wangeweza vikazuilika na tusingeweza kupoteza wananchi wetu. Kwa hiyo tunaweza kuangalia pia ajali nazo ni tendo ambalo linaanza kujitokeza na tuko tayari kwa ajili ya kuwadhibiti vyote vinavyokuwa. Eneo la Kibaigwa tumeanza kupeleka askari wetu kuhakikisha kwamba kunakuwa na highway patrol, lakini pia askari wetu muda wote wanakuwepo eneo la Kibaigwa.